TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Jamani, habari zenu? Hii hapa ni Talent TV na anayeongea hapa anaitwa kwa jina la Miss Jani. Mida hii tumekuja kumtembelea dada yetu kama mnavyomuona, dada maarufu sana, dada mwenye brandi zake Kempo. Twende kumsikiliza dada. Mambo vipi?
Poa.
Vipi Mishe?
Fresh.
Naona zidi kunawili.
Kawaida yangu kwa unanionaga aje kwa mfano?
Dada mwenye brandi zake.
Mwenyewe ukiona mwingine ni feki.
Vipi, una siku ngapi hapa Marekani?
Marekani sasa hivi na mwezi kama sijakosea, lakini Yeah.
Kweli? Ah. Na vipi kuhusu tukio ulilotaka unafanya kambini? Wewe kama wewe, brandi zimepanda au?
Yes, unajua Mwasiti ni mtu mwenye brandi zake, dada mwenye kujipata sana. Si unajua tena?
Ah, dada sana.
Yeah, ukiona mwingine feki.
Mama alizala.
Hii mapema.
Sawa, na vipi kuhusiana na maisha yako hapa Marekani, unajihusisha na nini zaidi?
No, hakuna, mimi bado mgeni, lakini hivi soon natarajia kufanya mambo yangu. Si unajua Mwasiti tena.
Wewe bado mgeni.
Yeah.
Mbona kuna video zako ambazo tumeona huko video kuni kwenye nyimbo fulani hivi na bado ungali mgeni, unatuambiaje kuhusu hiyo?
Mi ni mtu ambaye yani brandi tuseme zinanitafuta. Palia mimi kuzitafuta zinanitafuta. Yo, akija na hela zake kama ni mtu mwenye kuna hela zake, naenda kuna kataa vipi kazi hiyo ni kazi kama kazi nyingine tu.
Kweli?
Yeah.
Yaani unatumika mtu yoyote yule anayetaka, yaani anakulipa cha kwako na yeye anaondoka na cha kwake.
Yeah, ni kazi man, ni kazi.
Na vipi changamoto unazopitia kwenye hizo kazi za kwa video queen?
Hakuna changamoto kwa sababu mimi ni mtu simple sana. Ukija kibabe na mimi nakujia kibabe. Ukija kistaarabu tunaenda mumo ni ustaarabu.
Hakuna neno maneno unayoambiwaga hivi kama kukashifu, wanakutusi au wanakufanyaje?
No, hiyo ni kawaida, yani hiyo ni kawaida sana kwa sababu hata sasa hivi anikashifu. Hata nitoa chochote ataniacha hapa hapa Mwasiti, ataniacha hapa hapa kama mama Piso. Hivyo mimi waga, yani waga hivi nichukue muda, yani waga sina pressure nazo kabisa, maana ni mtu anajielewa sana. So hata waongee, wataongea sasa hivi, wataniacha hapa hapa na nitazidi kunawili.
Kweli eh?
Yeah.
Na siku hizi umevuma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video zako ambao una mtu sijui kama ndio shemu ule ama
No, yule pale ni friend wangu tu.
Friend kwa video zile.
Yeah. Yeah, shida yani fikra za watu. Kila mtu aga na agenda yake kwenye akili zake na kila mtu aga na mafikra zake. So sijui naweza nikasemaje, lakini wawaza watakavyowaza. So wawazavyo sivyo, lakini ukweli naujua mimi na Mungu wangu. So kama hivyo yani.
Sisi tunavyojua kambini ulikuwa kwenye ndoa, so na mume. Mume wako alikuwa anaona zile video amechukuliaje?
Yeah, mume wangu ni mtu simple sana na mume wangu aga nimuelewa sana. Nilimwambia nikamuelewesha akanielewa.
Yeye anaweza kaelewa na vipi kuhusu familia yake imekuelewaje?
Kawaida kwa mume wangu ameshanielewa, wanani wakose kunielewa.
Labda kuna changamoto ambazo mume wako anapitia kwa kambi au sijui mke wako hivi atulii ni malaya, mtu bado hajawa na wiki Marekani tayari ashakuwa na vituko. Wewe yale maneno unayachukuliaje?
Kawaida, hata waongee vile watanitoa nini?
Hayakuumizi?
Haiwezi akaniumiza kwa sababu ni kawaida, kila mwanamke anaitwaga ni malaya. So hata waseme neno malaya, mimi naonaga tu ni kawaida kwa sababu hawanitoi chochote. Wanasema malaya. Wanasema ni malaya. Sawa, ni malaya. Wanasemaga ni malaya. Ni malaya. Mwasiti ni malaya. Wanasema Mwasiti ni malaya, lakini niko hapa hapa Mwasiti hawanitoa hata kitu.
Kwa wanapokuita neno malaya, kuna wanawake fulani ukimuita malaya mama unamtafuta. Wewe kwani wewe ukiita malaya unajisikiaje?
Kawaida, kwa sababu kila mwanamke ni malaya hapa duniani. Hakuna mwanamke mwenye sio malaya.
Haupati pressure yani.
Ah, yani hata sibabaiki.
Ah, na juzi juzi hapa kuna video zako ulizoposti, maana huwa nakufuatilia sana labda ni brand zake hapa sasa uko kwenye bichi. Na vipi ifikaje kule kwenye bichi na wakati wewe bado mgeni?
Ah, najielewa sana, alafu ni mwanamke ambaye nimejipata. So lazima, yani zile ni sehemu zangu za kwenda kuchezea chezea, si unajua tena Mwasiti nini kama hivyo yani.
Umejipataje yani?
Kiela, mimi najipata, mimi nazikwambia brandi zinanitafuta pale, mimi kuzitafuta zinanitafuta. Kuna kosaje ila kwa mfano.
Hauna wachumba hapa Marekani wewe?
No, hapana.
Hawezi kukosa City Baby.
Yeah, lazima wasema wananitakaga tu sana, lakini mimi no.
Ndio wanakuhudumia ama?
Marafiki tu, mafriend zangu.
Ndio wanakuhudumia.
Eh, wananitoa Mwasiti. Mama pia nataka leo twende sehemu fulani. Naenda nakosaje kwenda na kati na friend. Hata akiwa mwanaume tu, mama pia nataka tutoke twende sehemu fulani. Tunaenda. Maisha ndio haya haya, kuna maisha zaidi ya haya.
Haumhofii mume wako?
Oh. Namhofiaje mume wangu lakini? Si anaona tu kawaida. Mume wangu yeye mwenyewe alinikuta nipo kwenye maisha yangu ya starehe. Alikuta starehe ndio vitu vyangu. So kwa nini ahofie kwa mfano?
Lazima ufie maana wewe ni mke wake kwa ulikuwa unatembelea yeye anavyotaka. So vile watu walivyokuwa wanakujua Mapi mwenye brandi zake, leo muone na mapikipiki huko, hapana, ulikuwa ushakuwa mke. Kwa unawaambiaje? Unaambiaje watazamaji wa Talent?
Hiyo ni kawaida, yaani hiyo ni kawaida sana. Yule pale ni mume wangu. Mume wangu alinikuta kwenye maisha yangu ya starehe. So hata kipindi nipo naye, tulikuwa tunatokaga wote tunaenda nini kama gisi niko huku. So kwa wazee akaniambia usiendi. Nini na nini, hamna, yuko mbali na mimi. Kama hivyo.
Yaani kwa sababu yuko mbali ndio maana video zako zinakuwa zinatupwa na wanaume wengine. Wewe kwako unachukuliaje?
Shida wanaume wa Marekani wanataka kiki, yaani wanatafuta kiki kupitia jina langu. So ndio kwa maana wanafanya ambayo ujinga kama hayo. So mimi hainibabaishi.
Wewe unawaambiaje watazamaji wanaokufuatilia leo?
Nawapenda sana, mimi ni mtu wa watu, simchukiagi mtu.
Jamani, asanteni kwa kipindi hichi. Tulikuwa na dada yetu hapa kama mnavyomjua, dada mwenye brandi zake Kempo na Usaa pia kuna asiyemjua City Baby aka Mama POD. Asante kwa kuwa nasi, endelea kufuatilia Talent TV.
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.